Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tukiwa hapa Bicha katika mashindano ambayo yamemalizika muda si mrefu, ikiwa leo ni tarehe 22 mwezi huu wa 3 2025, na mashindano haya yakiwa ni awamu ya 7, tukiwa na watu ambao walihudhuria katika mashindano haya, tuweze kupata walau maneno mawili kutoka kwa ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Mustafa Ibn Isa kutoka Kingale. Watahitaji wapenzi watazamaji kupata mawili matatu hasa katika mashindano haya ya Qur'an.
Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikisha sisi leo kushiriki katika mashindano haya matukufu sana. Mwenyezi Mungu tunamwomba kwanza atulipe fadhila za Qur'ani katika mwezi huu na katika masiku haya ambayo Qur'ani tumeisikiliza. Lakini kikubwa zaidi ni watu kuendelea kujifunza Qur'ani, kwa sababu malengo ya Qur'ani ni kubadilisha maisha ya watu katika maendeleo ya kila upande. Maendeleo ambayo hata watu huenda hawakuwahi kudhania kwamba Qur'ani ina maendeleo haya. Qur'ani ni uchumi, Qur'ani ni tabia, Qur'ani ni afya, Qur'ani ni kila kitu. Kwa hiyo Qur'ani ukikaa ukitulia utaweza kujua wapi Qur'ani ni uchumi, kwa sababu itakapofikia mahala Qur'ani imesababisha watu kuwa ni waaminifu, imeonya watu wasiwe na dhulma, itasababisha uchumi kukua. Mtu atakapoweza kumwajiri mtu asimamie kazi yake, atakuwa ni mwaminifu wa kutunza kazi aliyemwajiri, ili yeye ategemee mshahara wake. Matokeo yake uchumi wa yule aliyeajiri mwanzo utakuwa ni mkubwa na ataweza kuajiri na watu wengine. Hilo Qur'ani imesomesha.
Alhabibi, leo Babu Salaam Online TV imekupata mubashara kabisa, na tumeona kasi zako katika kheri ambazo unazozituma. Lipi la kuambia watazamaji wa Babu Salaam?
Kwanza niseme kwanza nawashukuru sana, muendelee kuiangalia Babu Salaam kwa sababu ni chombo chetu kinawakilisha Kondoa na Dodoma nzima. Kwanza niwaambie kwanza kwa ubora mko juu na kufanya kazi ya kheri mnayofanya, Mwenyezi Mungu awalipe, kwa sababu unafanya kazi ya kheri ni kazi ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atawafikisha pale ambako mmeomba na mnahitaji, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye kila jambo.
Tumeona hapa katika ushiriki wako umeonesha mapenzi makubwa hasa kuijali Qur'an. Kuna watu wana nafasi kama yako na harakati kama zako. Lipi la kuhimiza katika kheri ambazo zinazoendelea?
Mimi niwakumbushe tu kwanza vijana wenzangu na watu wazima na wazee kwamba kuna msemo ambao kama unaona kama juzi kwa kuna mashindano ya Qur'ani pale uwanja wa Taifa, wanasema Qur'ani ima ikubwage au ikunyanyue, lakini wakasema Qur'ani ukiishika vizuri inakunyanyua. Kwa hiyo mimi niwaambie tu ndugu zangu kwamba Qur'ani ukiishika vizuri inakunyanyua, haiwezi kuacha. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu na watu wote ambao ni Waislamu waishike Qur'ani, itawanyanyua. Kama utaona mimi ambavyo nimekuwa muumini mzuri sana wa Qur'ani na mashindano ya Qur'ani. Nimekuwa nikihudhuria mara kwa mara na kusapoti. Juzi nimepata tuzo pale uwanja wa Taifa bila hata kutegemea, nikapewa tuzo ya heshima kwa ajili tu ya kusapoti Qur'an. Kwa hiyo imenyanyua, mimi sikutegemea wala sikupanga mimi, kwa sababu Mwenyezi Mungu tu alijalia na akapenda inyanyue hivyo. Kwa hiyo vijana wenzangu mshikamane na Babu Salaam na imani kwa kazi hii ambayo mnafanya, Mwenyezi Mungu atawanyanyua.
Shukrani sana. Nimalizie kwa maneno machache. Wewe ni mzao wa Kondoa na unatuwakilisha vizuri vijana wa Kondoa. Lipi la kuambia wapenzi wa kheri ambao wako katika wilaya ya Kondoa, wahamasike namna gani na mashindano haya ambao na kheri zinazoendelea?
Mimi kwanza niwahamasishe, kwanza watu wote tushikamane, tuwe kitu kimoja, na tukiendelea kushikamana kuifuatilia Qur'an tutashikamana, kwa sababu ndio kitu kama ambacho kimeelekeza hivyo. Kwa hiyo ukipenda Qur'an pia itashikamanisha. Kwa hiyo niwahusie vijana wenzangu na wanakondoa wenzangu wasapoti Qur'ani, watoe vijana waende madrasa, wawahimize. Unaona kama sisi ambao tumekuwa tukishiriki mashindano ya Qur'ani, vijana wamekuwa kutuona huku nyuma wanahamasika, wao wanaonyesha, wanasema hao ni wenzenu, wametokea hapa hapa nyumbani na wanafanya na wanashiriki. Kama leo umeona nilikuwa naongea na Sheikh Nurdin Kishki hapa, ameahidi kwamba kijana aliyeshinda hapa juzi ya kwanza ataenda kuonana naye na atakaya nini cha kufanya. Hiyo ni Qur'ani imemnyanyua. Kwa hiyo angekuwa anakaa vijiweni huko anashinda vijiweni isingeweza kumnyanyua. Kwa hiyo hiyo chachu kwa vijana wengine wa kuona ile litakalotokea. Na nadhani siku ambayo anakuja Dar es Salaam Babu Salaam, hebu hii safari muifuatilie kuanzia anavyoanza mpaka anapomaliza, ili vijana wengine wahamasike.
Waone kwamba Qur'ani inanyanyua vipi na imemfikisha wapi. Si ajabu labda alikuwa anatamani siku moja akutane na viongozi wakubwa, mashehe wakubwa, mashehe ambao wamehifadhi Qur'an na wanaipenda Qur'an. Ataenda kukutana nao na atafurahi. Kwa hiyo akifurahi, watu wengi wakiona nao watahamasika, hasa vijana. Shukrani. Kwanza niwashukuru wote wanakondoa wote. Nimwambie ile tuzo sio ya kwangu, ni tuzo ya wanakondoa wote na wanadodoma wote. Kwa sababu kama umepata malezi mema mahali ambako umezaliwa na umekulia, ina maana sio wewe, ina maana ni familia yote pamoja na rafiki zako, ndugu zako, majirani pamoja na umma mzima. Kwa sababu wanasemaga malezi sio ya mtu mmoja, sio ya familia moja. Kwa sababu ndio maana tunakuwa tuna vijana nyumbani, sawa, utamlea wewe lakini atalelewa madrasa, atalelewa shule, atalelewa mtaani. Kwa hiyo tuzo yangu ile ni ya watu wote. Kwa hiyo niwashukuru wanakondoa wote kwa ujumla na wanadodoma wote. Basi Mwenyezi Mungu akijalia siku moja nitakuja niwakabidhi tuzo yao, basi inshallah na mimi niwe wawe na niwe kiigizo chema. Shukrani.
Bwana, shukrani sana wapenzi watazamaji, ni maneno ya dhahabu kutoka kwa ndugu yangu hapa Al-Habibi, ndugu yangu Mwalimu Ali Six amezungumza kwa uchungu, lakini amezungumza mambo muhimu ambayo tunataka tuwe tunafuata mwendelezo uliokuwa wa kheri, kama mfano wa ndugu yetu.
Naitwa Hassan Kiseto. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuhudhuria katika jambo hili kubwa la kuweka hamasa ya kuhifadhi Qur'ani. Na limekwenda vizuri, jambo limefanikiwa, waliosoma na tuliosikiliza wote Allah ametujalia kheri kwa kupata thawabu za kusoma Qur'ani tena mwezi wa Ramadhani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo kwa ushiriki huu jamii inazidi kuhamasika kuhifadhi Qur'ani, na kila mara kila mwaka watu wanaongezeka, na wale ambao walishiriki mwaka uliopita juzuu zinaongezeka. Kwa hiyo kwa jambo hili tumetia nia ya kulisapoti ili Qur'ani izidi kusomwa na kuhifadhiwa.
Tumeona hapa wewe ni moja katika wawakilishi wa upande wa serikali ambao umejaliwa kuja kuwakilisha viongozi wa serikali katika eneo hili. Lipi la kuzungumza sana katika alaiki hii kuhusiana hasa na Qur'ani na jamii ambayo inatuzunguka?
Kwa kweli ilikuwa serikali igharamie shughuli hizi, kwa sababu Qur'ani inaposomwa na watu wakaihifadhi na wakaitekeleza na wakaishi kwa Qur'ani, utawala unakuwa ni rahisi. Kwa hiyo serikali ilitakiwa tuhimize, tusapoti, tushiriki ili wananchi wetu wasome Qur'ani na ili waishi kiqur'ani. Na kwa hiyo jambo la usalama, jambo la usafi, jambo la uadilifu linakuwa ni jepesi kwa watu ambao wanahifadhi Qur'ani. Kwa hiyo tuna support jambo hili na Allah atulipe heri wote ambao tumeshiriki katika kutia hamasa katika jambo hili.
Tumeona hapa kwamba washiriki na washindi ambao waliokamata nafasi zile ambazo zimetangazwa hapa, kwa kweli tumeona mambo ya hamasa zaidi. Kuna wako wazazi ambao wanazembea sana kuwapeleka watoto wao wakasome hasa Qur'anul Karim. Lipi la kuambia katika mtazamo wako?
Kwa kweli tutoe wito kwa wazazi wote, tuweke hamasa vijana wetu wasome Qur'ani, na imethibitika kwamba vijana ambao wanahifadhi Qur'ani wanakuwa pia ni wazuri sana katika elimu za kisekula. Hakuna mwanafunzi ambaye amehifadhi Qur'ani akawa mjinga mjinga katika elimu ya kisekula. Kwa hiyo vijana wasome Qur'ani ili bongo zao zifunguke, wafanikiwe pia katika masomo yao ya kimazingira. Tunahimiza usomaji wa Qur'ani iwe ni swala ambalo linaendana na utendaji, tabia, uadilifu. Kwa hiyo mtu ambaye anasoma Qur'ani asisome tu kuhifadhi kwa ujinga, lakini aisome ili imsaidie kumuongoza katika maisha yake ya dini na maisha ya dunia. Kwa hiyo Qur'ani inayosoma kwa namna hii ndiyo Qur'ani yenye faida. Kwa hiyo Qur'ani isomwe ili iwe ni mwongozo wa maisha yetu katika nyanja zote. Tuvae vipi, tule vipi, uadilifu wetu, ukweli katika maisha usimamiwe na namna ambavyo Qur'ani tunaisoma. Hili ndio kubwa la msingi zaidi kuhimizana katika maisha yetu ya dunia na ya akhera.
Bwana, shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Haya ni maneno mazuri ambayo yamezungumzwa na ndugu yangu hapa Ustadhi Hassan Kiseto ambaye ni mwakilishi wa serikali, ambaye amezungumza mambo mazuri, mambo muhimu ambayo natakana sana tuige ndugu zangu. Tusiache kuwapeleka watoto wetu katika malezi ya kiroho. Mafanikio mazuri ya muonekano katika ulimwengu ni Qur'anul Karim, lakini nakutaraji malipo makubwa mbele ya Mola wetu Karima.
Mimi naitwa Abdul Mujib Eid Suleimani Bira Al-Azhari. Mimi kweli kama ulivyosema ni jaji kiongozi katika mashindano haya, na takriban tangu yaanze nimekuwa nikishiriki kama jaji kiongozi, na sio hapa Bicha tu, Mimi hata Dar es Salaam mashindano mengi ninakuwa kama jaji kiongozi. Pia nimeshiriki kama mshiriki na baadhi ya mahujaji na majaji ambao huwa wanakuwa mashindano ya kimataifa. Wengi wao tumeshiriki nao katika mashindano yale ya hifdhi. Kwa maana leo na siku nyingine huwa tuna mambo ambayo tunaangalia katika hifdhi. Kwanza tunaangalia hifdhi, tunaangalia ahkami, tunaangalia sauti. Ama mimi kama mimi leo nilikuwa naangalia kwenye hifdhi, ndio jambo ambalo nilikuwa nikiangalia kwa vijana ambao waliosoma leo katika mashindano haya yaliyopo chini ya shule ya Bicha Islamic.
Umetueleza mambo mazuri na hasa upande wa vijana ambao wameshiriki kwa kusema kwamba leo ukitazama hifadhi mambo yake maana yake yamekwenda vizuri sawa sawa. Nimalizie kwa maneno machache. Wako walimu ambao hawataki kushiriki kwenye haya majambo ama kuwapeleka watoto kwenye minakasha kama hii ya Qur'an. Lipi la kuambia?
Kwanza niwaambie walimu wenzangu, masheke zangu kwamba vijana wanapokuwa wanashiriki katika mashindano kama haya, kwanza unatashjia lahum, unawashajiisha, yani wanapata hamasa. Ikiwa wewe utafundisha nyumbani kwako tu chuoni kwako bila ya kukutana na sehemu nyingine, hawezi wakajijua kiwango chao wako vipi. Lakini wanapokuwa wanakutana na madarasa nyingine, ima katika wilaya fulani hiyo hiyo au mkoa fulani ya taifa, vijana wale walikuwa na hamasa. Kama unataka kujua hilo, hebu angalia zile madarasa ambazo huwa zinashiriki katika mashindano na vijana wao wanavyokuwa na hamasa ya kuhifadhi, kwa sababu wanaona wenzao wamehifadhi na wameimprove katika hifadhi. Lakini wewe unakuwa hifadhishi au upeleka vijana katika kushindana, wanakuwa vijana wanazorota, hawana changamoto, yani hawana kitu ambacho wanajifunza. Kwa maana wenzao utapokuwa umepeleka sehemu nyingine, wanakuwa wanapata ile role model, wanajifunza kitu fulani kwa mwenzao. Kwa maana ni wasihi walimu wenzangu, masheke zangu ambao wana madarasa ambao nifadhisha, wao wasema si tuipeleke kwenye kushindana. Hapana, wapelekeni ili vijana waangalie level yao imefikaje, na inawezekana unifadhishe, kumbe unifadhishe kimakosa, kumbe kuna, lakini unapokuwa umekutana na wenzao wanasoma, au unajua na wewe pia mwalimu kumbe kuna sehemu kumbe nakosea, utakuwa umefanya jambo zuri sana na utakuwa umeimprove vijana wako katika kusoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ufasaha kama warada ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Tumalizie kwa maneno machache. Neno la mwisho. Tumeona washiriki walioshiriki na washindi wale ambao hawakupata nafasi ya kupata zawadi. Nini nikuambia?
Mimi niwaambie kwamba kwanza, kama nilivyosema mwanzo nilipokuwa na leo, wote ni washindi, kwa sababu kijana kuitwa tu kwenda kusoma pale mbele ya umma kuhifadhi si kazi ndogo. Utakuta kuwapo maimamu wengi hata juzu moja wajihifadhi, sura kadhaa wajihifadhi, na sura zao maalum za kuhifadhi, kuswalishia, lakini wewe umeweza ukasoma juzu 3, juzu 5, 10, 20, 30, wewe ni mshindi. Hata kama hujaitwa katika wale tatu bora, lakini wewe ni mshindi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni mshindi na utaendelea kuwa mshindi mpaka siku ya Kiyama.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Haya ni maneno mazuri kutoka kwa jaji yangu hapa ambaye alikuwa akiongoza kikosi katika upande wa majaji, na huyo si mwingineo ni Sheikh Abdul Mujibu Bigira Mwamba, huyu kutoka Al Azhar Sharifu, kutoka Dar es Salaam. Na yeye sio jaji tu wa hapa Kondoa, ni jaji wa maeneo yote ambayo anaitwa na anafanya kazi hii. Tuendelee kujifunza kupata mambo mengi kutokana na dini yetu. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.